Esanga tona emani amunjale beni.
Maji unaitwa nani na una cheo gani?
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Ibo
Buchi wa mzee Jofa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tano wanyo.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbocho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Haujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya Jofa Media, ikiwa uko salama salimini eneo zote ambazo unaendelea kutazama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na kabla hatujaanza habari zetu, takualika kwanza kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii ili uende kupata habari lukuki. Tukianza habari zetu na habari moja toka ndani ya sekta Tanganyika Fizi, ambako ajali za barabara zinaripotiwa kuwa nyingi ndani ya groupment ya Wabungo Kaskazini, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni baada ya shirika lenye kuhusika na kazi ya barabara nchini Kongo ya Kidemokrasia maarufu kama Office de Route kwa lugha ya Kimombo kuanzisha kazi ya kukarabati barabara ya taifa namba 5 ambayo ilikuwa kwenye hali mbaya kwa miaka kadhaa. Ajali hizo ambazo ni zaidi ya tatu wiki iliyopita zimefanyikiwa kuacha watu zaidi ya 5 wakiwa kwenye majeruhi makali na kuendelea kuwapa wazazi wengi uoga kwa kipindi hichi cha likizo, sababu ajali hizo zinaendelea kuripotiwa siku baada ya siku. Wakaji wanadai kwamba madereva wa pikipiki wanaendesha vyuma vyao hivyo kwa mwendo wa kasi. Hiyo ni miongoni ya vyanzo sababisha ajali hizo kadhaa. Mratibu wa shirika la Asonamoki ambayo ni shirika ya umoja waendesha pikipiki ndani ya sekta ya Tanganyika Fizi asema kwamba punde tu mbinu nyingi zitaenda kupangwa kutokana na ajali na kuna mafunzo ambayo itaandaliwa kwa manufaa ya waendesha pikipiki wa ndani ya sekta.
Mimi naitwa Jose Samuel Mulolo, mimi nakuwaka mwalimu tena, mimi ndo sekretari wa president wa motare hapa Sanza. Bo, nafikiri tangu bakarabati barabara hii imesha kuwa ajali karibuni ine ama tatu hivi, na wamoja bangali mu hospitali kuu ya Nundu. Tungelipenda tuweke madodan kisha bamotari tutabasensibilize bapunguze mwendo, na tuko na formation yenye takuya hapa baadaye ya kuwa sensibilize. Ndo ile tu
Na ajali zinatokana na nini?
mwendo ya haraka na batoto kuzembea mubaya mubaya. Pana tunafurahia barabara kutengamana, ila wa motari ndo tutakerebesha bakwe banatembea mwendo wa kidogo kidogo. Bale bote kwanza napongeza kwanza bale wenye balipata ajali, Mungu abasaidie wapone. Na cha pili bamotare nitabasensibilize bapunguze mwendo. Hakuna lingine tofauti ya hiyo.
Na uko Baraka ni kwamba watu wasiojulikana wamemfyatulia risasi mkaaji mmoja na kufariki hapo hapo wilaya ya Mwandiga iliyopo mtaa wa Katanga katika mji wa Baraka, tarafani Fizi, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo usiku wa Julai 16 kuamkia Julai 17. Kwa mujibu wa vyanzo tulivyoongea navyo, vyaeleza kwamba watu hao wanadaiwa kuwa majambazi walifika nyumbani kwa mzee Juma Kakozi kwa lengo la kuzungumza naye, wakimtaka aende nyuma ya nyumba yake kwa nia ya kumuuliza maswali. Ndipo magaidi hao wamemfyatulia risasi mzee huyo na kufariki hapo hapo kwa sekunde chache baada ya kupelekwa hospitali. Kwa mujibu wa mkaaji mmoja wa Mwandiga tatu ambaye jina lake limehifadhiwa, amebainisha kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 1 usiku ambako marehemu alikuwa akipunga upepo kwenye makazi yake.
Kifo kilitokea kwa mazingira magumu. Alikuwa ametulia hapa kwake mapande masaa 12, akatoka saa 12:30 akapanda hapo barabarani kwenda kutafuta ya mega, akapata mega, akaweka mega kwenye simu, akateremka, akaja kuikaa pale kwake mbele ya mlango pale, akachukua kiti cha plastiki akaikaa chini, kingine kiti cha plastiki akaweka kumiguu, akanyoosha, iko naongea na simu. Ikafika mapande ya saa 1 akaona kuna kuja watu wanakuja kumuita, wakazunguka kule nyuma ya nyumba yake, na hapo hapo wakaanza kumpiga masasi. Walimpiga masasi kwenye mwili wake, masasi 7. Masasi yangine ya kupiga juu, ilikuwa ni kama vile vita. Watu wote muhuyo mji walikimbia mandani, wenye kuacha vitu nje waliacha. Yale masasi walikuwa wanapiga, kumbe walikuwa wanapiga kwa sababu watu wakimbie wapate njia ya kupita. Wakaondoka, watu wakaja sasa wakakuta shemegi ameshafariki. Tukakamata moto ya kumpeleka hospitalini. Tukampeleka hospitalini kwa NSF. Kufika NSF tunamshusha, waganga wanasema mnaleta maiti. Polisi na jeshi lilifika mapande ya masaa 4, ndio alifika saa 4. Tulimpeleka, majeshi hajafika. Mtu tunapata habari kule wanatuambia mtu amefariki masaa 4. Sasa ndio tunaona majeshi na polisi nafika. Sisi hatuwezi kujua chanzo chochote kile, kwa sababu yeye alikuwa na matatizo na mtu yoyote. Alikuwa agombani na mtu, alikuwa mtoto mwenzie, mkubwa mwenzie. Miaka akosi miaka 75. Anaitwa Juma Kakozi. Alikuwa na mke na watoto. Alikuwa na watoto 12, umoja aisha fariki, watoto wenyewe hai ni 11. Napenda kusema ni serikali yenyewe inaweza kukamata decision ya kufanya kwanza enquête, kwa sababu hichi kifo ni kifo kimesikitisha watu wengi sana.
Chanzo kingine chaongeza na kusema kwamba wadaiwa wahusika wa mkasa huo walikimbia porini baada ya kutekeleza uhalifu. Uchunguzi umeanzishwa hivi punde ili kuwapata wahusika halisi wa kitendo hicho cha kinyama. Kama ukumbusho, mwanamke mwingine aitwaye kwa jina la Mbelechi Ekiochi Nyasa mwenye umri wa miaka 68 pia alipigwa risasi nyumbani kwake usiku wa Juni 27 mwaka 2023 na saa 2 za usiku. Na huko Beni ni kwamba takriban ya watu 14 waliachiliwa huru kutoka mikononi wa wagaidi ADF wakati mapigano katika bonde la Mwalika wilayani Beni, Kivu Kaskazini, lasema jeshi la taifa FARDC. Waliokuwa watekwa ambao hivi karibuni watakabidhiwa na jeshi la FARDC kwa familia zao wanaendelea kupata huduma kutoka kwa kipengele cha UPDF. Taarifa hiyo ilitolewa Julai 17 na msemaji wa operesheni za pamoja za majeshi hao wawili, Kanali Mark Anzukei. Katika ujumbe wake kwa vyombo vya habari kwenye mitandao ya kijamii, ofisa huyo wa jeshi aonyesha kuwa kuachiliwa kwao kulikuja baada ya mapigano makali kati ya ADF na jeshi la taifa la FARDC eneo la Beni. Tukimaliza habari zetu na habari toka huko Kinshasa ambako ongezeko la joto lilionekana kwenye soko la fedha za kigeni ni miongoni mwa hoja zilizohutubiwa na Rais Felix Antoine Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwenye mkutano uliofanyika jioni ya Jumatatu Julai 17 mwaka 2023. Hayo yamebainishwa na waziri wa fedha nchini Nicolas Kazadi wakati wa mkutano na waandishi wa habari ambao alikaribiana kwa pamoja na mwenzake kutoka mawasiliano, msemaji wa vyombo vya habari na serikali Bwana Patrick Muyaya Katembwe. Katika mada yake, waziri wa fedha alitangaza baadhi ya hatua zitakazochukuliwa wakati wa kikao kilichoongozwa na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu swala la kushuka kwa pesa za Kongo zilionekana hivi karibuni dhidi ya dola za Marekani.
Merci bien, chers collègues. Effectivement, c'est la deuxième fois depuis le début de cette année que nous assistons à une surchauffe sur le marché des changes qui a une implication assez rapide, directe sur le marché des biens et services, donc sur l'inflation. Et donc, c'est dans ce contexte que le chef de l'État a tenu tout à l'heure une réunion de crise, si je peux dire, avec plusieurs responsables du gouvernement et du secteur économico-financier pour voir ensemble, faire le point sur les mesures en cours d'adoption ou adoptées. Alors, effectivement, il y a surchauffe à un moment où le pays connaît une situation de réserve de change inédite, bien supérieure à 4 milliards de dollars, peut-être 5 milliards.
Et donc, c'est une situation qui est contradictoire.
Na ni baada tu ya uthibitisho wake Nicolas Kazadi ndipo tunafikia mwisho wa habari tulizokuandalia leo, nikikushukuru wewe ambaye uliendelea kutegea sikio mwanzo mpaka hapa, nikikualika pia kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube. La kwangu jina ni Banza Alain Taxis, nikikualika pia kuwa na siku njema.